Magoli ya Clement Mzize wa Young Africans na Jean Charles Ahoua wa Simba Sports Club yameingia katika kinyang'anyiro cha kusaka goli bora la wiki la michuano ya CAF. Katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Champions League, magoli ambayo yameingia katika kinyang'anyiro cha kusaka goli bora la wiki katika michuano ya Champions League ya ligi ya mabingwa barani Afrika, goli la kwanza ni la Clement Mzize ambalo lilifunga katika mechi dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika mechi hiyo Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Goli jingine ni goli la mchezaji kutoka AC FAR Rabat ya Morocco, Amin Zouazua, ambaye alilifunga katika mechi dhidi ya FAR Rabat na Maniema Union. Katika mechi hiyo FAR Rabat waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la tatu ni goli la Msa wa klabu ya Sagrada Esperanca ambalo alilifunga katika mechi ambayo timu yake ilishinda goli 1-0 dhidi ya timu ya Joliba AC. Goli la nne ni goli ambalo lilifungwa na mchezaji kutoka Pyramid FC Ibrahim Adel ambaye alifunga katika mechi ambayo Piramidi walishinda mabao 2-1 dhidi ya Esperance ya Tunisia. Kumbuka Esperance ya Tunisia ni wanafainali wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu uliopita. Goli la tano na la mwisho lilifungwa na mchezaji wa Al Hilal ya Sudani katika mchezo ambao walicheza na MC Alger, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli ambalo lilifungwa na Girimugisha ambaye ni mchezaji wa Al Hilal. Kama nilivyokuambia, katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho, magoli matano bora ambayo yamechaguliwa kuwania goli bora la wiki ni goli la Jean Charles Ahoua wa Simba ambayo alifunga kwenye mechi dhidi ya CS Sfaxien, mechi ambayo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini. Goli la pili, goli la Ifeanyi Imekwele, mchezaji wa Enyimba ambaye alifunga na kuiwezesha timu yake Enyimba kushinda magoli 4-1 dhidi ya Black Bulls Maputo ya nchini Msumbiji. Goli la tatu ni la Alman Fall ambaye anachezea klabu ya Diaraf ambaye alifanikisha kuipa ushindi timu yake ya Diaraf goli 1-0 dhidi ya timu ya Orapa United FC. Goli la nne ni goli la Mohamed Benamazou wa USM Alger ambaye alilifunga ugenini kwenye mechi dhidi ya ASEC ambapo USM Alger walitoka sare dhidi ya ASEC. Goli la tano na la mwisho ni goli la mchezaji wa CS Constantine ambaye alilifunga kwenye mchezo dhidi ya Bravos ambao walifanikiwa kushinda magoli 4-0.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.